Chama cha Mapinduzi CCM kimekubaliana na mabadiliko ya sheria za uchaguzi na hatua iliyochukuliwa na Bunge ya kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kwenye miswada ya sheria ikiwemo miswada mitatu inayohusu masuala ya uchaguzi. Katika maoni yaliyosomwa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania UWT Mary Chatanda Januari 9 jijini Dodoma, CCM imesema utaratibu uliotumika ni njia sahihi itakayohakikisha sheria hizo hazipingani na katiba. Hii ni Walter Habari.
Chama cha Mapinduzi kinampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia kufanya maboresho ya sheria iliyopelekea miswada hiyo kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni tarehe 10 mwezi wa 11 2023. Hatua hii ni utekelezaji wa 4R za Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kinaipongeza Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa utaratibu mzuri iliyouweka wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamewasilisha na wanaendelea kuwasilisha maoni yao kwa uwazi na kwa huru. Chama cha Mapinduzi kinakubaliana na mapendekezo ya vifungu vilivyowasilishwa katika miswada hiyo. Na aidha, katika nia ya kuboresha, Chama cha Mapinduzi kinatoa maoni na mapendekezo yafuatayo. Moja, utaratibu uliotumika wa kuzichukua ibara za katiba kama zilivyoainishwa na kuziingiza katika miswada ya sheria hizi ni njia sahihi ya kuhakikisha kwamba sheria hizo hazipingani na katiba ya nchi. Hivyo utaratibu huu uendelee kuzingatiwa. Pili, muda unaopendekezwa katika miswada ya sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi kukutana mara 4 kwa mwaka na wakati wowote inapohitajika, ni muhimu eneo hilo liangaliwe upya ili kupunguza gharama za uendeshaji wa chombo hicho. Tatu, kwa kuwa taifa letu linakabiliwa na changamoto ya wapiga kura kushindwa kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura zao siku ile ya uchaguzi, na changamoto hiyo hadi sasa bado haijapatiwa ufumbuzi wa kisheria, ni muhimu kwa mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi kuanzisha idara au kitengo mahususi katika muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambacho kitakuwa na jukumu la kutoa elimu kwa wapiga kura. Nne, moja kati ya eneo jipya katika mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ni kuanzishwa kwa sharti lenye kumtaka mgombea yeye mwenyewe kuchukua na kurejesha fomu ya uteuzi. Hii inashauriwa kwamba sharti hilo lirekebishwe, badala yake chama au wakala wa mgombea aruhusiwe kumchukulia mgombea wake, isipokuwa kwamba fomu hiyo ni lazima irejeshwe na mgombea mwenyewe. Tano, ingawa mahakama imeruhusu wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, manispaa na majiji kuwa wasimamizi wa uchaguzi, hata hivyo inapendekezwa kwamba watendaji hao sio lazima kwa sheria kuwataja waziwazi. Sita, mojawapo ya sharti jipya linaloanzishwa chini ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ni kukitaka chama cha siasa chenye usajili kamili kuweka kwenye katiba yake kifungu kinachoelekeza kuwa na sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum. Chama kinapendekeza kifungu hicho kiboreshwe zaidi kwa kuongeza sharti la kikatiba chama cha siasa chenye usajili kamili kuweka katika katiba yake kifungu chenye kuainisha pia itikadi yake. Saba, muda wa siku 30 unaopendekezwa kwa chama cha siasa kuwasilisha ripoti ya marejesho ya gharama za uchaguzi katika chaguzi mdogo ni mchache mno. Inashauriwa muda huo uongezwe hadi kufikia siku 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninipa dakika 20, lakini nimetumia muda mfupi kuwasilisha maoni na ushauri wa Chama cha Mapinduzi kama ambavyo nimewasilisha. Nashukuru sana. Chama cha Mapinduzi kinampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia kufanya maboresho ya sheria iliyopelekea miswada hiyo kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni tarehe 10 mwezi wa 11 2023. Hatua hii ni utekelezaji wa 4R za Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kinaipongeza Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa utaratibu mzuri iliyouweka wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamewasilisha na wanaendelea kuwasilisha maoni yao kwa uwazi na kwa huru. Chama cha Mapinduzi kinakubaliana na mapendekezo ya vifungu vilivyowasilishwa katika miswada hiyo. Na aidha, katika nia ya kuboresha, Chama cha Mapinduzi kinatoa maoni na mapendekezo yafuatayo. Moja, utaratibu uliotumika wa kuzichukua ibara za katiba kama zilivyoainishwa na kuziingiza katika miswada ya sheria hizi ni njia sahihi ya kuhakikisha kwamba sheria hizo hazipingani na katiba ya nchi. Hivyo utaratibu huu uendelee kuzingatiwa. Pili, muda unaopendekezwa katika miswada ya sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi kukutana mara 4 kwa mwaka na wakati wowote inapohitajika, ni muhimu eneo hilo liangaliwe upya ili kupunguza gharama za uendeshaji wa chombo hicho. Tatu, kwa kuwa taifa letu linakabiliwa na changamoto ya wapiga kura kushindwa kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura zao siku ile ya uchaguzi, na changamoto hiyo hadi sasa bado haijapatiwa ufumbuzi wa kisheria, ni muhimu kwa mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi kuanzisha idara au kitengo mahususi katika muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambacho kitakuwa na jukumu la kutoa elimu kwa wapiga kura.